Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Uchebe wa Young Africans kwenda kuzungumzia ubora wa kocha Davis Fadlu na kikosi cha Simba jinsi kilivyo na ubora wake. Bwana Uchebe wa Yanga, naona umepoa, umepoa, umepoa.
Sijapoa kivile. Naomba tuelewane, sijapoa kivile na sijaipoa hata siku moja. Wanaodhania mimi nimepoa niwape pole juu ya pole. Mimi nataka niseme tu kwamba okay fine, kwa wakati huu tunawapa pongezi wana Simba kwa kuongoza ligi kwa alama moja. Umenielewa vizuri? Kwa kuongoza ligi kwa alama moja, lakini wasijisahau kwamba ndo hiyo alama moja inaweza kuwapa ubingwa.
Alama moja.
Na sisi wakati wa kujiandaa na kujipanga na kuhakikisha tunaenda kutetea nafasi yetu ya ubingwa mara ya 4 mfululizo bado ipo. Kwa nini nasemea bado ipo? Kila mtu ana michezo 12 mkononi, ana away na nyumbani. Sasa akichanga karata zake vizuri anaweza akapata nafasi ya kutawazwa kuwa bingwa, na akichanga karata zake vibaya vile vile hawezi kutawazwa kuwa bingwa. Na Yanga akichanga karata zake vizuri anatawazwa kuwa bingwa.
Sasa mbona Uchebe, nyinyi mashabiki wa Young Africans mnawalalamikia Simba kwamba anabebwa?
Swala la kubebwa liko open, halikataliki. Na siku zote mimi nimekuwa nikiwaambia
Kwa hiyo Simba kiongoza ligi anabebwa.
sio kwamba Simba kiongoza.
Mbona wakati nyinyi mnaongoza ligi hamkusema kwamba Simba inabebwa?
Mbona game ya juzi mimi sijasema kama amebebwa?
Kwa juzi imeenda halali.
Ngoja kwanza. Mbona juzi sijawaambia kwamba amebebwa? Wanapobebwa lazima tuseme kwamba hii game wamebebwa. Hii game wamempunja nani? Mpinzani wake au waliokuwa anakutana naye, lazima tulisemee. Mimi ndio maana nimesema nawapa congratulation ya kuongoza nini? Ligi for this time kwa point ngapi? Moja. Utofauti na sisi Yanga. Lakini pia sisi ukiangalia sisi tuna nafasi ya wa kuongoza kwenye ufungaji. Tuna magoli mengi kuzidi nani? Simba. Lakini sasa tunakuja, endapo Simba wakichanga karata zake vibaya, game mwisho wa siku tukamaliza hii michezo 12 iliyobaki, tukaje tukagongana point. Kinachoamuliwa kitu cha kwanza kinatazamwa point. Point zikiwa zimefanana, kigezo cha pili wanatumia magoli. Nani mwenye magoli mengi? Endapo magoli yakifanana, wanaangalia head to head. Sasa mpaka sasa hivi sisi tuna advantage ya goli ngapi? 3. Yeye yuko nyuma kimagoli, ila ana advantage ya pointi moja mbele. Ndio maana nimesema pointi moja asipoitazama kwa umakini na kuilinda, anaweza kaipoteza pia ubingwa. Na akiweza kuitetea anaweza pointi hiyo hiyo moja akachukulia ubingwa. Na ndio maana ninakuja sasa kwenye kipengele cha kwamba tunawalalamikia swala la kubebwa. Swala la kubebwa liko wazi. Mimi Yanga pia sikatai. Kuna michezo nimebebwa na marefari. Kuna michezo sijabebwa na marefari. Nimetumia uwezo wangu wa wachezaji wangu kwamba kuhakikisha tunapata nini? Matokeo. Kwa mfano game ya juzi Simba, watani wetu tuwapongeze. Nilitazama ile game vizuri, sikuona makosa ya refari.
Kwa Simba ilipiga mpira mkubwa.
Juzi just wow. Simba alipiga mpira mzuri juzi.
Kwa mara ya kwanza namsikia Uchebe anayekubali Simba.
Kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mara ya kwanza. Game yake ya kwanza kabisa mimi kuishuhudia toka ligi imeanza mpaka mzunguko wa 18 ndio kuiona Simba juzi imepiga mpira usiokuwa na makando kando.
Wenyewe wanasema Simba inaanza sasa kujipata.
Sio kujipata, tutakuwa tunadanganyana. Simba ni timu kubwa. Umenielewa? Ni timu kongwe. Hauwezi ukatofautisha na Yanga. Sasa tunapokuwa tunazungumzia kwamba huwezi, ni timu ambazo zimeanza msimu miwili tofauti. Yanga 35, Simba 36. Kuna timu nyingine zinazaliwa leo, zimepanda ligi kuu leo. Umenielewa? Sasa utasemaje kwamba Simba yupo anaanza kujipata? Kujipata alishajipata muda mrefu. Umenielewa?
Kwa hiyo Simba hapa wanatumia njia tu ya kuwahadaa nyinyi, kusema kwamba Simba wanajenga jenga timu, kumbe timu ishajijenga.
Hicho na mimi hicho ndo kitu ambacho huwa nakisemea siku zote.
Kwa hiyo kumbe ni mtego tu.
Na sio mtego. Na niliwaambia wana Simba wote, na ninarudia tena kwamba viongozi wao wasisimame kwenye kivuli cha kwamba wanajenga timu. Kama wakiwa wamekosa ubingwa, wasimame kusema kwamba wapi walikuwa wameteleza, lakini wasisimame kigezo cha kwamba tulikuwa tunajenga nini timu.
Timu.
Hicho kipengele mimi naomba wakiondoe kabisa. Hakuna kusema wanajenga timu. Timu imekamilika, imeboresha pale palipokuwa na mapungufu, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaiona inaongoza nini? Ligi. Na hata michuano ya nani ya CAF, si anaongoza kundi kule.
Naongoza ligi.
Sasa why useme leo inajenga timu? Kwa hiyo ikikosa ubingwa wa ndani, Inatakiwa isimame kuambia mashabiki wao kwamba tuliteleza sehemu fulani, makosa yetu yalikuwa sehemu 1 2 3.
Bwana, Elie Mpanzu na mwanaje?
Elie Mpanzu mimi kwangu mimi binafsi ninayejua mpira siwezi kutoa asilimia hata 70 bado. Bado kwa Elie Mpanzu.
Kwa Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa zaidi, bado mwingine hajaonyesha.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Maana umesema unampa asilimia 70 hivi sasa. Maana bado uwezo wake umejificha.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga hatuna winga asilia mpaka sasa hivi tunavyocheza mpira. Hatuna winga asilia. Lakini tunao baadhi ya wachezaji wakienda kutumikia nafasi ya winga, unaona vitu wanavyoviofa kwenye klabu yetu. Sasa angalia vitu wanavyoviofa Elie Mpanzu na vitu wanavyoviofa kwa mfano Pacome Zouzoua. Muangalie vitu wanavyoviofa Clement Mzize. Umenielewa? Alafu angalie na ofa anazoziofa Elie Mpanzu kwenye klabu ya Simba. Ndio utajua kwamba sio wakati wa kuanza kumsifia. Wakati wa kumsifia Elie Mpanzu bado.
Kwa hiyo wana Simba wale ndizi nyama bado ziko chini.
Nasema waendelee kumfuatilia.
Waendelee kula mtoli.
Waendelee kula mtoli. Inawezekana nyama wakazikuta chini.
Wakazikuta chini.
Wanaweza kazikuta chini. Wanaweza kuzikuta chini. Kuna mawili. Wakati huo naendelea kula mtoli ukijua chini naweza nikaikuta nyama, unaweza usiikute.
Uchebe bwana.
Umenielewa? Lakini nachorudia kusema tena, naomba mnielewe. Elie Mpanzu kwa mimi na uzoefu na ujua mpira, bado mali mguuni kwake bado haijamtii vile inavyotakiwa.
Kwa hiyo Mpanzu bado haijawaka gari ndani yake.
Bado.
Bado. Kwa hiyo aongeze bidii Mpanzu.
Aongeze. Kabisa.
Kabisa ni.
Kabisa.
Bwana, tumzungumzie mtoto wa maajabu wenyewe Simba anamuita. Hapa namzungumzia Ladack Chasambi, mchezaji ambaye alijifunga, wana Simba wakapaniki, wanaanga mkasherekea, mkafurahi, mkaprint na jezi, lakini juzi mtoto karejea kwenye kiwango, kafanya ubaya ubwela, Simba hiyo imerejea kileleni. Bwana, unazungumzaje Simba?
Mimi nimpongeze Ladack Chasambi. Lakini pia nimpe hongera pia kocha wake Fadlu Davids. Kwa sababu ni mtu ambaye kweli ameonyesha ukomavu katika soka. Amejua yeye anajua kuishi na watoto. Kukosea kwa mtoto sio sababu ya kwamba amkatae kwamba sio mtoto wake. Akatambua haya ni makosa ya kibinadamu. Anahitaji kupewa chansi nyingine ili nijue wapi anapokosea zaidi. Ndio ni kama anamhukumu, amhukumu kulingana na nini? Na makosa anayoyafanya. Kwamba ulifanya kosa, umerudia kosa juu ya kosa na kuhukumu katika hili. Umenielewa? Wanasema kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa Ndio kosa.
ndio kosa. Lakini kabla hujaendelea bwana Uchebe, ndani ya kikosi cha Simba tumeona Shemaron Fondo anajifunga, lakini vile vile tuliona Joseph Kevin Kijiri akajifunga, lakini vile vile tuliona Beki Hamza akajifunga.
nataka niseme kwa nini
Tumeona haya makosa yanafanyika ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini Simba anajifunga?
Nafikiri kwamba kitu ambacho kinapelekea wazi, ndio maana nilisema kwamba Simba ina mapungufu mengi sana, ila ipo katika season yenye bahati. Ina mapungufu mengi sana, ipo kwenye season yenye bahati. Kwa nini ninavyozungumza hivyo? Naomba mnielewe. Kwamba ukitazama Simba kwa asilimia kubwa kwa michezo iliyocheza ya kimataifa na michezo ya ndani, kikosi chake ndio timu pekee imeongoza kufanya makosa mengi hasa kwenye nani, kwenye lango lake au kwenye goli lake. Sasa ukitazama Hamza alijifunga wakati akiwa kwenye michuano ya CAF. Na anacheza nadhani kama sijakosea na Spasheni. Alijifunga. Not Spasheni. Sister na Constantine alijifunga. Umenielewa? Ile 2-1. Haya, ukija kumwangalia Hussein Kazi alijifunga. Ukimwangalia Kevin Kijiri alijifunga dhidi yetu. Ukimwangalia Ladack Chasambi kajifunga dhidi ya nani?
Fountain Gate.
Fountain Gate. Lakini pia ukiangalia Shemaron amekuwa akitoa pasi ambazo hazifiki kwa nani? Kwa golikipa, na anasababisha wapinzani kunufaika kama sehemu ya assist. Sasa unakuja kuangalia kwa nini makosa yanakuwa yanajirudia rudia. Ni sehemu ya mazoezi wanayofanya ndio yanapelekea watu wanakuwa wanarudia hayo makosa. Back pass zinawaathiri sana ndugu zetu.
Bwana, tumzungumzie sasa kwa uchache na kwa ufupi kocha wa Yanga Amdi ambaye amechukua nafasi ya Sid Lomavic aliyetumikia kunako klabu ya CR Belouizdad kule nchini Algeria. Bwana, kocha mmempata kweli au ndo bado mnatafutiza?
Mimi binafsi bila kusema kupepesa macho, siwezi kumzungumzia Kwa kuwa ndio game yake ya kwanza amefika kwenye JKT.
Anaanza na sare.
Ameanza na sare. Lakini kwa kuangalia kwa karatasi Yes, mimi no.
Lomavic alianza na ushindi. Alianza dhidi ya Namungo bwana.
Ngoja kwanza. Kwenye ligi yetu alianza dhidi ya Namungo akashinda. Lakini wakati anafika game yake ya kwanza ilikuwa kimataifa Akapoteza.
kimataifa akapoteza. Game ya pili akapoteza.
Tena akapoteza. Alivyotoka kula akarudi kucheza na Namungo. Kama unakumbuka, tukaenda kupata goli 2. Tukatoka tukaenda DR Congo. Tukaenda kuambulia sare. Tukatoka DR Congo tukarudi Tanzania, tukapata goli 3-1. Baada hapo tukarudi kwenye michuano ya ndani. Tukaendeleza muendelezo tukashinda. Tukarudi tena na MC Alger nyumbani. Sawa. Tukaenda away, sorry. Tukaenda away na Al Hilal Omdurman. Tukaenda kushinda. Tukarudi nyumbani tukatolewa kwa sare na MC Alger. Sawa. Kwa hiyo unakuta ni namna gani trend ya Sead Ramovic ilikuwa.
Kwa hiyo neno lako ni lipi kwa kocha huyu mpya Himdi?
Kwa huyu kocha Hamdi Miloud, mimi siwezi kumzungumzia sana na naomba nieleweke. Siwezi kumzungumzia sasa hivi na siwezi kumjaji. Aidha alikotoka rekodi zake.
Kwa hiyo apewe muda.
Mimi nasema apewe muda
au mtamfukuza kama Sead Ramovic au Miguel Gamondi.
No. Wale Gamondi ndio pekee aliyeweza kufukuzwa, kuvunja mkataba. Lakini kwa Sead Ramovic ilikuwa ni ofa ambayo ilikuwa imejitokeza.
Ofa wapi bwana Uchebe, wakati mnasemaje ofa wakati kocha anavunja mkataba na kocha mwingine mpya anatangaza? Maana ulikuwa ni mpango mkakati wa muda mrefu.
Sahihi, ni management ya timu yetu.
Ingelikuwa kama kocha amepata ofa nyingine kubwa, pengine mngeanza kumtafuta kocha kwa mara nyingine tena.
Kwa mantiki hiyo tukizungumzia kimchezo au kisoka, sawa, kwamba makosa tunaweza kusema yalifanyika ndani ya management yetu. Makosa yalifanyika sehemu gani? Yule kocha angekuwa amepewa mkataba wa muda mrefu, inawezekana asingeweza kufika na kuvunja mkataba. Ila kwa kuwa kutokana na vitu ambavyo vilikuwa behind na wanachama hatuwezi kujua, ndio maana ilitokea. Lakini kwa Miloud, let's see time itazungumza. Ila ukimwangalia CV yake inaonyesha ni profile yake ni kubwa. Japo kila timu aliyoifundisha amefundisha almost kwa kila timu kwa mwaka mmoja.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, alikuwa ni Uchebe wa Yanga, shabiki huyu mwenye ndevu nyingi ambaye anatoa ahadi lakini anakwepa na kukimbia. Lakini tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Ndeka Hoteli. Wao wanapatikana Magomeni jijini Dar es Salaam. Wanatoa huduma safi kabisa ya vyumba vya kulala, ukumbi pamoja na chakula kilicho bora sana. Unaweza kuwatembelea na kufika eneo hilo la Ndeka Hoteli Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Uchebe, nikushukuru sana.
Asante sana, lakini pia niseme hivi, nafasi ya ubingwa kama wana Yanga bado ipo.
Bado ipo.
Otherwise viongozi waamue kutuangusha wanachama wao.